Wanashinda, wanashindwa, si ndio? Sasa kwa nini wasishinde kule mahakamani kwamba wao sio wazurulaji? Wewe ukamatwe kwamba ni mzurulaji, unaenda mahakamani unajitetea kwa sababu ndio sheria inayosema. Wapo waliojitetea wakarudi, nasema uongo? Sasa kama wapo waliorudi wakajitetea wakasema sio wazurulaji, hao waliofungwa kwa sababu ya uzurulaji, mnataka mimi niwarudishe? Mmoja hapa amesema kazi yake ni kupiga debe tu. Madebe yakiisha atapiga nini? Sameeleza hapa yeye ni mpiga debe. Madebe yakiisha atapiga nini? Kwa sababu kupiga debe maana yake anapiga milango ya magari hayo. Lakini magari hayo yana dereva, yana kondakta. Wewe debe unakwenda kulipiga la nini kwenye gari la mwenzako? Unajua ndugu zangu, lazima tuambizane ukweli, na ukweli ubaki kuwa ukweli. Wale wengine ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, nilishasema kwamba wala wasionewe. Kama unakaanga chipsi sawa, kama unauza mahindi sawa, kama unauza sijui njegere sawa, ndiyo kazi zenyewe. Na ndiyo maana nilitoa vitambulisho kwamba kila Mtanzania, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, wasionewe na mtu yoyote. Na nikaeleza mfanye kazi, mfanye biashara mahali popote. Ninajua sasa hivi hamfukuzwi, lakini sikusema wapiga debe, wazurulaji waendelee kuzurura tu. Kuna sheria na mimi nimeapa kulinda sheria. Lakini niwaombe vile vyombo vya usalama ambavyo vinadili na hawa wazurulaji wasiwaonee watu kwa kuwashtaki kama wazurulaji wakati wana shughuli zao. Umemkuta anauza mahindi ndiyo yake, unamshika unamwambia mzurulaji. Haya ya uonevu yasiwepo. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi na RPC yuko hapa na OCD, wale ambao mnawaona si wazurulaji, tafadhali msiwashike, muwaache wafanye kazi zao. Lakini kama wapo wazurulaji, katika sheria ya uzurulaji ipo, na mimi nimeapa kulinda katiba na sheria, kwa hiyo siwezi nikawatetea. Kama wameshindwa kwenda kulima au kufanya shughuli nyingine, wakalime kule kwenye magereza, itasaidia vizuri na kupata mahindi ya kutosha, ili wakitoka kule waache kuzurura. Lakini namshangaa huyu aliyefungwa kwa miezi 6 na leo yuko hapa, mumshike tena sasa hivi mumpeleke huko. Ndio ukweli, amesema yeye ni mpiga debe tu, ameshafungwa kwa sababu ya uzurulaji na leo bado yuko hapa. Nilitegemea atajifunza. Yuko wapi? Basi usirudie kuzurura, umenielewa bana? Mimi nimekumaki sana. Naomba msimshike, lakini aache kuzurura. Sawa bana? Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, mwache tu aje hapa. Shida yako ni nini? Shida yako kubwa ni nini?
Nilikosea kwa kutamka kusema mpiga debe. Mimi ni Salange.
Salange ndio nani?
Salange kwamba anachukua abiria anapeleka ndani kwenye maajenti waweze kuwakatia tiketi ya abiria.
Wewe mjanja wewe.
Kweli Mheshimiwa Rais, mimi ni Salange. Na ndio maana nina jezi hapa ya Simba Mtoto. Hii ni jezi ya Simba Mtoto Mheshimiwa. Simba Mtoto gari ya kwenda Tanga.
Nimekuelewa bana, hamna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Salange, kuna wapiga debe na kuna wazurulaji. Haya. Msamvu oye! Msamvu oye! Ndugu zangu, muacheni, muacheni. Huyu ni Salange, sio mzurulaji. Salange oye! Ndugu zangu wa Msamvu, mimi nilipita kuwasalimu. Napenda niseme kwa dhati, ninawapenda watu wa Morogoro. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo.
Pia katika mkoa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.